It's good, but also I need your advice cause my father sold our land without our presence and his brother was signatory. Sasa mfuasi hapa anakuja ni kama anasema malalamishi that babake aliuza shamba yao. So babake aliuza shamba yao, alafu aliuza na signatory mwenye alisign ni brother yake ambayo sasa ni anko yake. Sasa hebu tujue hivi, wakati shamba mtu anataka kuuza, the only person mwenye anafaa kuulizwa consent ni bibi yako, spouse consent yenye iko because ile mali ya mzee imewekwa kama matrimonial property. Lakini sasa hapa kuna very kitu yenye haiadd up, anasema our father sold my father sold our land without our presence. So baba aliuza shamba yetu. So shamba haikuwa ya baba, ilikuwa yao. Hakuna kitu kama hiyo, my friend. Ebu nini tukifanya hizi vitu, ebu tujue tu maneno. So mzee, take scenario kama ni Njogu Surveyor. Sasa Njogu Surveyor, saizi in the next 5 years I'll still get another daughter. I have one daughter and I'll get me, Mungu maybe atanibariki na wengine. Wakati na msichana ama kijana mwenye nitazaa in the next 5 years, shamba yenye saizi nimenunua, do I need kumuuliza ati kama niuze ama nisiuze? Nataka unijibu kwa comment section. So unaona sasa why it is not adding up. Unasema our father sold our land without our presence. Babako shamba as long as title deed ilikuwa kwa jina yake, hata kama alikuwa ilikuwa ya title deed ilikuwa jina yake, ikuwe alikuwa amenunua, ameinherit ama ni ya, najua kwa comment section utaanza kusema lakini hii ilikuwa shamba ya kurithi. Hata kama ilikuwa ya kurithi na alikuwa amepata title deed ilikuwa yake, ni right yake ya kuuza ile shamba. Tumepatana? Anafaa kuuza, lakini kama ni zile za custom, zile za kuinherit, sasa hapo ndipo ukoo huwa inasema kama anauza shamba huwa anauza kwa mtu wa jamii, kwa hiyo ukoo. Na sasa akiuza, ndio maana unakuta brother was a signatory. Umenipata? Sasa najua, lakini mambo kama imetendeka, maybe inaweza kuwa unfair kwako, but the best thing ni kumove on, kwa sababu ile shamba sasa mwenye aliuziwa ako na title deed, ako na transfer document, ako na consent ya transfer, so hauwezi mnyang'anya ng'o. Hata kama shamba ilikuwa customary ama ilikuwanga ya babu, ile shamba ya babu wanaachia baba, baba anaachia mtoto, mjukuu, mwenye amenunua saa hizi legal possession iko kwake. So such a shamba, the best thing ni kumake peace, enda ujitafutie mali yako, my friend. Nini, jua hii dunia kuna watoto, kuna mtoto amezaliwa hii dakika yenye na record hii video. Huo mtoto amezaliwa bila nguo, na hii within 20 30 years atakuwa ameinuka. So hata wewe you can always start, make peace with it. Au umebarikiwa, at least unapumua, uko na bundles, at least kwa TikTok unaweza uliza, at least unafuata Njogu Surveyor that wewe ni mwanafunzi wa civic education, make peace with it. Lakini jua mwenye shamba saa hizi alipewa consent, alipewa consent, transfer document alisainiwa na babako na brother yake alikuwa signatory, alafu maybe kila kitu ule jamaa amefanya kila kitu salama, so it's not possible kumnyang'anya ile shamba. So those are the though that is the reality. Kwa majina ni Njogu, hii ni Land Surveying Civic Education class. Thank you.